Mtazamaji wa idhaa ya Kiswahili ya DW, hii ndio safari ya mwisho ya aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa katika serikali ya awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bernard Camillus Membe, hapa Chiponda Rondo katika halmashauri ya Mtama mkoani Lindi, kusini mwa Tanzania. Kama unavyojionea, waombolezaji wamejitokeza kwa wingi kumsindikiza mpendwa wao katika makaburi haya ya familia. Akiongea wakati akitoa salamu za rambirambi kwa niaba ya serikali, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka Watanzania kuyaenzi kwa vitendo mambo yote mema aliyoyafanya kwa taifa. Aidha, Majaliwa amesema Membe alikuwa mwanadiplomasia jasiri, imara na asiyekubali kuyumbishwa.
Mheshimiwa Membe atakumbukwa sana kwa kuwa msikivu, pole, anao weledi katika kufanya majukumu yake. Alikuwa mzalendo wa taifa hili, lakini alikuwa mtu mwenye msimamo thabiti, lakini pia alikuwa na siasa za kistaarabu. Hakika Mheshimiwa Membe alikuwa mfano mzuri wa kuigwa. Nami nakiri kuwa ni moja kati ya wengi walionufaika na busara zake na utumishi uliotukuka wakati wote akiwa mtumishi.
Kwa upande wake, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete ameelezea mambo mengi ikiwemo namna walivyoanza kufahamiana na Bernard Membe.
Huyu ni mtu ambaye katika kipindi ambacho nimefanya naye kazi ya waziri wa mambo ya nje ilipohusu maslahi ya Tanzania, alikuwa hana mzaha naye. Wakati huo unaona anakuwa mkali, anambia Bernard, unaona anakuwa mkali sana, mzee, wewe waache kidogo tuhangaike nao wao. Kwa hiyo kweli ni mzalendo, mchapakazi hodari, hard working. Yaani wakati wote utakapompigia simu ukimpata, sema rais, usiwe na wasiwasi, kesho hilo jambo litakuwa limefanyika.
Nao baadhi ya waombolezaji na viongozi walioshiriki mazishi haya wameelezea hisia zao.
Mahusiano yake na sisi sote hayakuishia katika muda aliyokuwa waziri. Hata alipokuwa amestaafu aliendelea kuwa karibu na sisi.
Amekuwa mstari wa mbele katika kushughulikia mambo mbalimbali, hata hapa kwao Rondo ukiangalia amesaidia watu wengi sana katika kuhakikisha wanapata elimu, katika kuhakikisha jamii inakuwa na mazingira bora. Hata ukiangalia maendeleo, hata watu ambao wako hapa Rondo wanamzungumzia vizuri.
Kusini pigo kubwa limetukuta katika haya maisha ya Rondo. Tulikuwa na shida kubwa sana kupitia maji, hospitali, barabara, ila katika uongozi wake tulipata barabara, tulipata maji na zahanati pia.
Mazishi ya Bernard Camillus Membe yameongozwa na Padri Silvanus Kesi kutoka kanisa la Roman Katoliki parokia ya Lindi. Kutoka hapa Chiponda Rondo, halmashauri ya wilaya ya Mtama mkoani Lindi, kusini mwa Tanzania, mimi ni Salma Mkalibala wa DW.